Radio Citizen, radio number.
Kuna watu ambao wamedai kwamba mmerudi tena, mmekuwa pamoja ama mko pamoja. Naomba mwekee sawa. Nandy, are you guys back together as wapenzi ama?
No, hatujarudiana, but we are so close. We are tumejikuta tumekuwa best friends. Ni marafiki sana.
Billnass, what are the things ambazo yani sasa hivi ukimwangalia Nandy wa siku hizo kama kweli hamko pamoja ni tofauti na sasa hivi? Vitu gani ambavyo vimechange?
Vitu vingi hata in a career wise amekuwa mkubwa kimziki. Tukaona kipindi ilivyokuwa kwenye mahusiano. Vitu vingi, mabadiliko ni mengi sana. So hata tumekuwa siku hizi tunazungumza sana biashara. Tofauti.
So you guys don't talk about love kabisa?
Tunazungumza sana biashara.
Ngoja, lakini hamjikuti kwamba mnajaribu kukumbuka?
Hapana, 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 ni kila mtu unajua, kila mtu anapitia changamoto zake kwenye mahusiano ambayo hapana kabisa.
Hamkumbushani? Nandy, huyu jamaa ulimpenda?
No, unajua yeah, kiukweli yes. Unajua sisi sasa hivi wote ni watu wazima. Kama tunaamua kufanya kitu tunakifanya. I think haina haja ya kusema tukumbushane, si tuchezeane, si nini.
Kweli?
Inakuwa yeah, it makes sense. It makes sense kwa sababu wote tumeshakuwa watu wazima na hakuna jipya kwa sisi wawili. Tunachezeana nini sasa? Kwa sababu tunajuana, tumeshakaa zaidi ya mwaka. Kwa hiyo now tunaangalia sana kwenye upande wa biashara, na ni mtu ambaye hata kipindi cha mahusiano hatujawahi kuachana kwa ugomvi kwamba ni tumechukiana. Hapana, ni marafiki. Kwa hiyo tunashauriana, hata yeye mwenyewe still ananishauri vitu vingi sana vya career yangu. Unakuta labda kwa sababu huyu ni mtu ambaye ni unajua mafioso, ni mtu wa mtaani sana. Mimi sio mtu wa kujichanganya hivyo sana, lakini yeye anajuana na watu wengi sana. So hata feedback zangu mimi za maisha yangu in general kimziki huwaga namuulizaga sana. So watu wanaongea vipi kuhusu hili, kwa ananipa ile feedback, hapa umekosea, hapa kaa hivi, hapa hivi. So we are that close, na mimi namshauri vitu vingi.
Billnass, uko na mtu labda are you seeing someone maybe ndio sababu au
Mimi niko kwenye mahusiano lakini mahusiano yangu yameingia changamoto toka tumetoa Bugana na Nandy bana.
mpenzi wako ameleta utata?
Sana sana changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo unajua ni ngumu sana kuwaeleza watu. Lakini life goes on na tunashukuru Mungu nyimbo imepokelewa vizuri.
So would you rather please mpenzi wako ama please Nandy?
You know about me and this cute lady ni it's a business. So kwamba ni kimplease na mplease yeye na ni it's about mziki wangu.
Unafanyaje ili kumuelewesha mpenzi wako?
You know, about her it's about mahusiano na maisha personal, umeelewa? So
So maisha, mapenzi yako wewe na yeye yapo ama tayari yasha shake ndio yanasepa, yanaisha kwa sababu ya Nandy?
sio rahisi kuisha, lakini yako kwenye changamoto kubwa sana.
Nandy, unamfahamu mpenzi wake?
Yeah, nilimwona mara moja tu wakati tuna shoot Bugana.
Tunataka tunashoot Bugana
Alikuja? Mna relate vipi?
Hatuna close, tulisalimiana tu, then amekuja kumtake care baby wake, then tukafanya kazi, then after that sijamuona tena.
Hamjaongea hata kwa simu?
No.
Hajawahi kukupigia?
No.
Wakati yuko mmekaa labda mkiwa pamoja, huwa na text kumpigia labda ama kumwambia ongea na Nandy pia at least apate confidence kidogo?
Si no, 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 no.
Hajafanya?
Siangaliaga hata simu zake wala hata sifuatilii vitu vyake.
Ile kutaka kumridhisha yule, kumwambia kwamba usimind yani.
hawezi kubali kuongea naye.
Hawezi kubali. Kwanza mimi mwenyewe siwezi kubali kuongea naye. Kwa nini niongee naye?
Lakini sasa hivi yani mko nje ya nchi, alafu mko pamoja, alafu
It's okay. I'm trust.
Tuko pamoja lakini we in a different apartment and all that, kwa hiyo watu
hamuishi pamoja sasa hivi hapa Nairobi. Okay, Nandy wewe mwenyewe kinachokuzuia kuwepo na mahusiano labda na yeye, sisemi kwamba ati lazima uwe nayo kwa sababu mshapita, but vitu gani vinakuzuia
Kuwa na mahusiano in general au kuwa na mahusiano na huyu?
na huyu dingi?
Hamna kitu kinanizuia kuwa na mahusiano naye kiukweli. Ni mimi tu, I just take my time, nimeshatoka kwenye matatizo. So na focus na muziki sana. Na mimi swala sio tu kuwa na kwamba niwe tu na mahusiano. I need someone serious ambaye atanielewa mimi kama mimi, kwa sababu Nandy hata yeye mwenyewe akiniangalia Nandy wa kipindi kile so sawa na sasa hivi, hata tukiongea nadhani anajua kabisa I'm different. Kwa hata yeye mwenyewe kama bwana mkubwa hapa ana chochote kwenye kichwa, I think atakuwa anapigana sana na maswali kichwani kwake, jinsi gani tukirudiana tunaishije, tunakaa.
Okay.
But sina kipingamizi na yeye na wala Hata girlfriend wake au whatever, na wa wish all the best.
For real?
For real, all the best, kwa sababu yupo nimemkuta. Kwa hiyo usiwezi jua anapendana kiasi gani. Wana bound kiasi gani.
Ah, lakini do you still love him?
Yeah, I do love him kwa sababu tuko close, lakini kwenye masuala ya mapenzi siwezi kuongelea kwamba ni I do love him kimapenzi. No, lakini ni mtu ambaye pia nitajisikia vibaya kama nikimpoteza. Sio kimapenzi, hata kwenye urafiki nitajisikia vibaya.
Billnass, unampenda Nandy? Like, do you, uko na chembe chembe za love zile, za love ile, love ile?
Nitakuja na majibu next time.
Kiukweli. Ah, no.
Nitarudi hapa mambo mseto, nitakuja na majibu.
Mtu anayesema nitarudi anamaanisha kuna kitu anaficha. Uko na chembe chembe za love.
Tuliache hilo.
Kuwa mkweli.
Ukweli wangu ni kwamba hilo tuliache kwa leo.
Kwa hivyo acha niseme kwamba hiyo tuliache kwa sababu kuna kitu kizito ukisema kinaweza
Tutarudi tena mambo mseto.
Chembe chembe za mapenzi zipo hai. Eh bwana. Hey. Anyway, tukisogea sogea, kuna mafans hapa, kuna jamaa walikuwa wanauliza kuna hii issue ambayo Nandy ulizungumzia kuhusiana na ujauzito.
Aha. Sijaizungumzia swala la ujauzito.
Kuna picha ambayo ulipiga kwanza ukiwa umeshika tummy, yani kama una ujauzito. Kwanza tuanzie hapo.
Yani ilikuwa hivi, nilikuwa nimeenda kutambulisha nyimbo Tanzania kwenye kituo cha radio, and then nguo nilikuwa nimeivaa ikawa inanionyesha kidogo kama na kitambi. So watu wakaanza kusema pale, hey, ana mimba, ana mimba. Kiukweli kidogo nime gain weight. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kuona mbona imekuwa so fast, mbona kama Nandy kabadilika, afu mbona kama ana kitambi. Ninacho kidogo kwa sababu ya kula, nakifanyia kazi. Nakifanyia kazi. Lakini sina mimba. Sina kabisa. Sina mimba.
Hey, jamani. Nandy ameweka wazi kwamba hana mimba lakini ameshiba.
Chakula.
Yaani tumbo ambalo mnaliona sio mimba, ni food.